Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia marekebisho makubwa ya ujenzi wa daraja jipya la Maji Chai, barabara ya Kilwa, watumiaji na madereva wamesema imerahisisha sana foleni iliyokuwa maeneo hayo. Wakizungumza na EATV wamesema kwa sasa magari na watu wako katika mtiririko mzuri tofauti na huko nyuma, wakishukuru serikali kwa hatua kubwa ya ujenzi wa daraja hilo.
Kwa sasa hivi naona barabara kidogo iko vizuri. Mpaka ikija kuisha tunaweza tukasema tunamshukuru Mungu imeisha, mambo mazuri. Lakini mwanzo ulikopo hapa ni mtihani kwa foleni foleni.
Tunaishukuru serikali kwa kutufanyia msaada kutengenezea daraja. Tulikuwa tunapata tabu sana, foleni, matatizo. Unaweza ukatoka nyumbani saa 12 asubuhi ukafika Kariakoo saa 4 ya asubuhi. Kwa taratibu za kazi ukawa unashindwa, mara inabidi ufike saa 2 kazini, lakini unafika saa 4. Sasa tunashukuru serikali, tunaenda kwa wakati na tunafika kwa wakati.
Kwa daraja letu hapa sasa hivi limejengwa ni zuri. Tofauti na mwanzo kulikuwa na foleni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru Mungu, mambo yanaendelea na yanazidi kuongelea. Tumshukuru Mama Samia Hassan Suluhu.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kijiji cha Puni, halmashauri ya Shinyanga, wataondokana na changamoto ya migogoro ya ardhi baada ya Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi kuanza kutoa elimu kwa wananchi waliopitiwa na mradi wa reli ya kisasa SGR. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wakazi wa kijiji cha Puni, halmashauri ya Shinyanga, wamesema hatua hiyo itasaidia kumaliza migogoro ya ardhi ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa jamii kutokana na wananchi kutokuwa na uelewa wa masuala ya ardhi.
Kabla ya elimu hii, migogoro ya wananchi katika mipaka ya maeneo ya mashamba yao ilikuwepo, lakini nina imani kwamba endapo watapewa somo na hawa wataalamu, migogoro itapungua.
Kwa hiyo nitanufaika kwa namna hiyo kwamba thamani itapanda, na bado hapa ni makao makuu ya kata. Baadaye huu miaka si mingi utakuwa mji. Kwa hiyo nitanufaika, nitawekeza na nitatafuta wawekezaji, pengine watachukua baadhi ya viwanja watawekeza.
Maana hii migogoro imetusumbua sana kwa muda mrefu, watu wamepoteza maisha, kuna watu wameharibu wameua mifugo, kuna watu wameharibu mazao yao. Ni kwa sababu tulikuwa tumechelewesha mambo muhimu na jambo muhimu kama hili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Barabara inayojulikana kwa jina la Gold Star ambayo ni muhimu sana kama kiunganishi cha wakazi wa Mbezi Mtoni na Tangi Bovu mkoani Dar es Salaam ni mbovu kwa viwango vya kuleta maafa ya watu kuanguka na kuvunjika miguu, ambapo ubovu huo umesemekana kudumu kwa zaidi ya miaka 20. Wakizungumza na EATV, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa barabara hiyo imesuswa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA, na hawaelewi kwa nini barabara zingine zinajengwa na yao haikarabatiwi.
Yaani tumeachwa kama vile sio binadamu, kama vile sio Tanzania, kama vile sijui tunaishi wapi. Kula tunapiga, kwenye kuomba kula nakuja nyumba hadi nyumba. Lakini mpaka leo tuna miaka 40 karibia, barabara hali yake ndo mbovu.
Ishu ya barabara kwa mtaa wetu wa Mbezi Mtoni imekuwa kero kubwa sana, kwa sababu miundombinu ndio kitu cha muhimu sana. Shida yetu, barabara yetu imesahaulika miaka nenda rudi. Wanakuja kutengeneza barabara za maeneo mengine, lakini hii barabara imesahaulika, wakati ni kiungo ambacho kinaunganisha Goba na Tanki Bovu.
TARURA wanakuja kila kukicha, wanapima wanaondoka, wanapima wanaondoka. Sasa hatujui hatima yetu mpaka sasa itatengenezwa lini, na hatuna uwezo wowote na hatujui chochote mpaka sasa.
Hii barabara sio ya leo, ina miaka sasa hivi inaenda karibu ni 20. Wananchi wanapambana kusema kweli, wanapambana, lakini tunaomba zetu TARURA tuongezee nguvu ili watengenezee. Ni barabara kiunganisho muhimu sana, hasa katika hii sehemu zenye milima inatakiwa iwekwe zege.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.